Halo, habari asubuhi.
Halo. Ni nzuri sijui nao.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na MC Trick na kupigia simu kutoka Radio Maisha. Tuongea na nani huyu?
Naongea na Faith kutoka Mtwapa.
Faith, Mtwapa ameamkaje leo?
Salama sijui nao.
Faith, Mtwapa kuzuri?
Ah, ni kuzuri lakini si kuzuri sana vile.
Issue ni gani?
Alafu tunajua saa hii mambo makampuni yamefungwa fungwa kwa sababu ya corona.
Ah, usijali, mambo yatarejea kama kawaida.
Kwa hivyo hakuna biashara eh?
Hakuna biashara nakwambia, wewe ni mtoto tu huku.
Naona kesi yako hapa.
Ah.
Sema KesiMashinani, muokoe ndoa yangu na ya mume wangu.
Mm.
Simuelewi, nataka uulize shida ni nini? Miaka 3 sasa hivi kwenye ndoa.
Ah.
Shida iko wapi Faith?
Mimi simuelewi kabisa kama shida iko wapi. Maana najaribu lakini naona kama ambaye nimeshindwa.
Kwani anafanya nini?
Yeye anafanya na kampuni fulani, ni driver, lakini kuna wakati nilikuja nikamkosea na nikamweleza tu makosa yangu, lakini alikubali ile kunifurahisha, lakini ni kama ambaye hakupendezwa tena, hakuonyesha kuwa hakupendezwa, akakubali tu amenisamehe.
Ulimfanyia makosa gani?
Kuna wajua yeye huwa anakuja usiku anarauka.
Naam.
Sasa alipotoka kazini mimi nikawa siko kwa nyumba. Huwa ana tabia yeye akitaka akifika kwa nyumba hata akikosa kuniona lazima nipigie simu.
Naam.
Sasa aliponipigia simu akaniuliza mama uko wapi? Nikamwambia niko kwa. Sasa nilikuwa nimetoka nimeenda kununua mboga. Akaniuliza mama uko wapi? Nikamwambia niko kwa nyumba. Kumbe yeye alikuwa hapo mlangoni. Lakini nilimwambia tu hivyo nikijua siko mbali, niko tu kwa nyumba, dakika 2-3 nitakuwa nimerudi. Sasa akaniambia uko kwa nyumba, nikamwambia yeye niko kwa nyumba. Akaniambia basi nifungulie mlango. Nikamwambia ningoje kama dakika 2 nitakuwa nimefika. Sasa ile kumwambia ningoje dakika 2 nimenunua mboga, sasa narudi kwa nyumba, akaenda kwa kazini yake sasa kukaa, akaenda kwa kazini yake. Yeye huwa ako na ufunguo, lakini ile kufungua ndani na kuingia mpaka mimi niwe niko hapo ndo aingie. Huwa ako na hiyo tabia sana. Sasa kufika pale kibandani na nunua mboga, kazini yangu anaitwa Neema, huwa ako na shida na tumbo. Sasa ile tumbo huwa inamuuma. Sasa hiyo siku akanipigia simu pia huyo kazini yangu, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko kwa nyumba. Akaniambia unaweza fika hapa nyumba, lakini nilipomwona hiyo hali, alikuwa yuko hali mahututi sana. Ikabidi sasa nikimbie huko. Japo alikuwa yeye yuko nyumbani, lakini ikabidi nikimbie huko maana ninajua shida yake. Nikakimbia huko kufika kweli.
Sasa
Ha?
kwa ufupi hakukupata kwa nyumba na afu ukachukua muda mrefu nje.
Ehe. Sasa hilo ndio lilimkasirisha, maana nilipokuwa huko kwa sababu kazini yangu nimeenda kumhudumia, alinipigia simu na mimi sikuchukua hiyo simu. Nilipofika hapo nimeona hiyo hali yake, nikaiweka kando, nikaanza kumshughulikia yeye. Sasa akapiga simu nikapata missed call 7 kwa simu yangu.
Kwa nini hukushika simu? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa namshughulikia huyo ambaye hasikii vizuri.
Kwa nini hukushika tu mwambie kwamba bwana mume wangu niko na kazini yangu hapa njoo?
Yeye saa zingine hata anakuambia kama una mahali unataka kuenda, huyo mtu akupigie simu baada ya siku 3 ndio uende, kama ni shughuli unataka kufanya.
Baada ya siku 3.
Sasa hiyo saa ndio nikampigia simu. Hiyo saa ndio alipopata hizo missed call zake 7. Mimi nikasema nikamwambia Neema basi kimeharibika sahihi. Akaniambia wacha niongee naye. Nikamwambia hata ukiongea naye yeye hata kubali, maana namjua mimi. Sasa wewe wacha niende nyumbani nikaone vile itakuwa. Sasa kufika nyumbani tukaongea ongea, akaniambia ilikuwa hivyo, nikamwambia imekuwa hivyo. Akaniambia wewe sawa, ni sawa. Sasa ile sawa yake kweli alinikubali, akaniambia nimemsamehe, lakini simuoni kama yuko sawa kutoka wakati huo mpaka sasa hivi. Na yeye namuona amenyamaza, hana amani, yani hata simuelewelewi.
Anafanya vitu gani ambavyo inaonyesha kwamba hajakusamehe vizuri?
Yaani kule kuongea kwake, alafu zile communication akiwa kazini na simu, yani sioni, yani simu, wajua yeye ni mume wangu, nimemzoea kweli, lakini ile muzi ambayo ako nayo naona kama ambaye hayuko sawa.
Pengine ni kama basi hakuamini. Pengine ushai kumuonyesha dalili zozote, labda siku moja ashakukuta mahali pabaya
Hajawahi kabisa, hajawahi kunikuta mahali pabaya, na hakuna siku ni yani nishamuonyesha madharau ama kumfanyia kitendo kibaya mpaka udhike. Ilikuwa ni hiyo siku hiyo moja.
na majukumu yake anatekeleza vizuri,
Majukumu yake anafanya vizuri kabisa, kila kitu anafanya vizuri,
kuanzia jikoni mpaka chumbani.
kila kitu.
Na kwenye katiba imepungua ama iko vile vile?
Kwenye katiba kidogo imepungua, lakini namuelewa tu.
Wamuelewa kivipi?
Yaani namuelewa kulingana na ile ilitokea, ile issue ilitokea. Sasa ndio namuelewa.
Ni siku ngapi zimepita?
Tuna yaani kama wiki 3.
Wiki 3. So kawaida alikuwa anakupatia ngapi kwa siku?
Wajua yeye anashinda kazini, sasa akija ni jioni.
Sasa umepima aje ukajua kwamba imepungua?
Kama mara tatu kwa
Umepima vipi yani?
Yaani anakaa ukimwambia yani kwa mfano ukimwelezea anakuambia leo najisikia nimechoka, wacha tu nilale.
Oh. Visababu tu yani.
Yaani visababu ambavyo havieleweki.
Saizi yuko kazini.
Sasa yuko kazini.
Huwa anaruhusiwa kushika simu akiwa kazini eh?
Huwa anashika simu.
Haya, so tumwambie ni Faith eh?
Huwa kuna jina anatumia, ukimwambia hilo atagundua haraka.
Jina gani?
Huwa anatumia jina la mke.
La mke vipi yani?
Mke tu.
Yaani hilo ndio jina, ukimwambia hivyo yeye atajua ni nani unaongea, atajua ni nani.
Oh, tumwambie kwamba mke iko hapa.
Atakuongea na wewe. Yaani unaweza muongelesha tu, manake mimi sioni kama mood yake iko sawa. Mimi unajua hata kuanzia hiyo siku mpaka sasa hivi unajua ananipatia stress, simuelewi. Yaani namuomba msamaha lakini simuelewi.
Na unashuku labda kuna venye anatembea nje?
Yeye hana hizo tabia.
Haya, wewe una miaka mingapi Faith?
Niko na 28.
Na yeye?
Kama 32 hapo, 33.
Haya. Haya, sio kwenye line tumtafute Samuel.
Yes.
Halo.
Halo kaka.
Halo.
Habari gani?
Halo.
Halo, vipi bro?
Salama sawa.
Mimi naitwa Billy na nakupigia simu na niko na mke wako hapa hivi.
Ehe. Ehe.
Naongea na nani huyu tafadhali?
Samuel.
Samuel.
Eh.
So mke wako anatuelezea kwamba mnapendana sana yani kwa nyumba, lakini kuna siku moja alikuja kuchelewa nyumbani, lakini hukumwamini mahali yuko.
Eh. Eh.
Lakini tangu hiyo siku mpaka leo, yani umekuwa yani hujamsamea vizuri.
Eh.
Japo ulimwambia umemsamehea, lakini hujamsamehea vizuri, anahisi hujamsamehea vizuri.
Eh.
Pengine labda issue inaweza kuwa nini bro?
Anakuambia anaitwa nani huyo mke?
Ndio huyo hapo, hebu ongea naye.
Halo.
Ehe.
Samuel.
Eh.
Ni mimi.
Ehe, sema sasa.
Ulinisamehe?
Kulikuwa na nini?
Nilikuwa sikuelewi, ndio ikabidi sasa nikuseme ili nijue ilikuwa sababu nini.
Ulikuwa unielewi, ulikuwa unafanya nini mpaka ukawa unielewi?
Nile siku ile nikarudi nyumbani, nikarudi kuchelewa kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa Neema. Sasa nikakuona hali yako haiko sawa, nilikuwa sikuelewelewi, ndo ikabidi sasa ndo niwaambie angalau wanisaidie. Kama kulikuwa na tatizo lingine ama tatizo lilikuwa ni hilo.
Tuambie wakina nani?
Hao ambao wamekupigia simu.
Hao ndo uliona ni watu wanaweza kukusaidia.
Sasa nilikuwa sikuelewi, ndio maana sasa nilikuwa nifanyeje? Na mimi nilikuwa nimejaribu mbinu zote na ulikuwa yaani nilikuwa sikuelewelewi, ndio maana basi nikachukua uamuzi huo.
Ngoja tutaongea.
Kaka, usikasirike.
Eh. Hana shida huyo. Huyo ni matata. Huyo ni matata yake tu, lakini hakuna shida.
Kwa hivyo wewe ulimsamehea vizuri sana.
Hata ni yeye ndio sasa ni wasiwasi wake huo.
Sasa kaka bwana, wewe bwana mwambie bwana unampenda. Unajua mwanamke huwa anataka ile assurance kwamba bwana mimi nakupenda, nimekusamehea. Unajua si wanaume huwa tunasema pole kimoyomoyo, unajua?
Eh.
Huwa hatuwezi sema live and direct, sio?
Mm.
Kwa hivyo unamwambia siwe na wasiwasi.
Ndio wasiwasi wake huo. Sasa anajua,
Si umwambie tafadhali asikie raha mke wako bro.
sijui kama amekuelezea hiyo shida yake.
Alinielezea kwamba alikuja kuchelewa kutoka kuja nyumbani.
Sikuja kuchelewa ni kulala nje.
Mm.
Sikuja kuchelewa.
Na alikuwa kwa sister yake na akaa na kuomba msamaha. Si tafadhali uongee naye, tafadhali umsamehee jameni.
Nitamuongeleza, hii ni issue nzito, nitamuongeleza.
Faith,
Ha?
Eh?
uko sure mahali ulikuwa kulikuwa uko safe?
Eh.
Sawa. Umesikia bwana wako amekwambia atakuongelesha?
Mm.
Haya, sawa sawa. Kila laheri katika ndoa yenu.
Haya, asante.
Nimeshukuru. Sawa.
Faith, hataleta shida.
Ha? Hata leta shida.
Tudanganya kwamba hukulala nje. Eh? Ulilala kwa nani?
Kwa huyo sistangu.
Sasa ukatudanganya kwamba ulirudi kuchelewa. Sawa, wacha aje basi muongee vizuri akusamehe, sawa?
Sawa sawa.